Ile anashtuka tu anakutana na taarifa, pole sana dada kwa kumpoteza mtoto wako. We, mtoto wangu yuko wapi? Taka mtoto wangu, mtoto wangu yuko wapi? Mimi namtaka mtoto wangu. Anamkunja hadi daktari. Noma sana mwanangu. Huu mzigo unaitwa Rich Mom Poor Mom, mama tajiri na mama maskini. Tuone watoto wao wanawaleaje. Afu takuja kukubaliana na mimi, vitabu vya dini huwa havidanganyi kabisa. Hii ni FLiX. Sasa twenzetu. Hari ya nyeupe hii hapa mwanangu, ile inakuja kidogo imchape dogo mmoja anaitwa Chidema. Mama yake akamwaya akamtoa pale. Jamaa akashuka kwenye gari. Hivi nyewe mna shida gani nyewe? We mama, huna akili eh? Hamjui kuvuka barabara. Kwa nini umfundishi mwanao jinsi ya kuvuka barabara? Wakati huo Range iko pembeni pale inaangalia tukio zima. Ni dada mmoja hivi yuko na mtoto wake. Jamaa karudi kwenye gari kachomoa. Umesikia Chidema? Siku nyingine nishakwambia ukitaka kuvuka barabara unaangalia kushoto, kulia, unarudi tena kushoto, unaangalia kulia, then unapita. Usirudie tena. Sawa mama. Du, noma sana. Chidema na mama yake huwa wanaokota makopo wanaenda kuyauza, makopo yaliyoishiwa maji. Yule dada kwenye gari anawaangalia kinoma. Nicole naye kashusha kioo katupa naye kopo la maji. Dogo Chidema kaliona, sema wakati huo akafuata taratibu, kaangalia kushoto, kulia, afu kaenda. Mama yake kashtuka, dogo ameshafika. Akalichukua kopo akarudi kwa mama yake. Nicole kamwangalia mama yake wakiwa kwenye gari, ambia mama, vipi, mbona unawashangaa sana wa watu, wana shida gani kwani? Ikabidi waondoke pale. Sema njiani Nicole kamwambia mama yake, mama, hivi kwa nini ulikuwa unaangalia wale watu? Wale si ni maskini tu, huoni kwanza wachafu? Jamani, mimi nilikuwa nawaangalia tu, roho ilinikamata. Mama, mimi sijapenda, ulikuwa unamwangalia yule mtoto mdogo sana, kwa nini? Basi samahani, sintarudia tena kuwaangalia. Umefurahi? Aye, twende nyumbani bwana, mimi nimechoka. Haya, dada Nicole huyo. Mama Chidema na mtoto wake ili waweze kula inabidi wapite kwenye ndoo za takataka kuangalia nini ambacho anaweza kapata. Wakapita sehemu moja hivyo wakakuta pipa mbili zimejaa takataka. Kaanza kujisevia bwana. Ile wanatafuta chakula, akaja dada Monica katoka sokoni. Nyie mnafanya nini hapo? Mwacha, mimi nilikuwa naangalia tu vyakula hapa. Jana si ulikuwepo hapa? Ndio, sasa leo si ni siku nyingine. Katafute kazi nzuri bwana. Tokeni hapa. Nyie ndio mnaotuibia nyie. Wachawi wakubwa, tokeni hapa. Mama Chidema kabidi tu amshangae. Dada Monica ni kuongea kinoma. Tokeni hapa. Na wewe mtoto baada ya kwenda shule umebakia tunaokota takataka na mama yako. Utakuwa mtoto gani sasa wewe? Tafuteni kazi nzuri ya kufanya, tokeni hapa. Mama Chidema kabidi tu aondoke. Hamna namna mwanangu. Hawa watu hata mtaani kwetu wapo. Kwenu hawapo kwani? Tuandikie hapo chini bana. Huyu mlinzi anaitwa John, huyu dada wa kazi anaitwa Horo. Princess Nicole ndo kafika pale. Wakikambia kawasalimie, kanawaambia niacheni. Noma. Mlinzi John inabidi tu aondoke maana anasema akatoto kenye kadogo, sema kana roho mbaya kama nini. Huyo mchizi anaondoka zake. Haya, na wewe umepika nini? Mimi madam nimekupikia mayai, nimekuwekea na mkate. We, kalivyosikia hivyo akili zikaruka. Hivyo hauna akili eh? Mimi nishakwambia mayai sili na maziwa sili. Kana mind kinoma mpaka kanamtukana. Mama yake kuja anakauliza, wewe mbona unamuongelea hivyo dadako? Shida nini? Huone kama ni mkubwa wako? Mimi nimemwambia mayai sili, ile amenipikia. Si mna akili gani? Mama yake anakashangaa, kabinti hako kakaingia ndani. Nicole bana. Wakati huo Chidema na mama yake wako pale, wamebahatika kupata maji pamoja na mikate. Chidema analia, anataka kwenda shuleni, maisha yamekuwa magumu. Mama yake kusikia hivyo anamwonea huruma, anambembeleza pale, usijali Chidema, tutapata tu, Mungu atatujalia mwanangu, sawa, utasoma tu, sawa. Chidema hataki kuelewa, ni kilio, anataka kusoma. Mama yake anambembeleza vizuri, Chidema inabidi akubali, maana ndio maisha walionayo, watafanyaje? Wakati huo Nicole yuko zake chumbani bure. Mama Nicole huyo hapa anakafokea pale ka Nicole, wewe kwa nini unafokea hivyo wakubwa zako eh? Yule ni mfanyakazi tu ndani, kwa hiyo natakiwa kuongea naye vyovyote ninavyotaka. Mama Nicole shughuli liko pale. Kuzidi kukafokea katoto kakanuna. Kwa nini nifokea mimi kwa sababu mimi nimeongea na mfanyakazi, ndio? Mama kuona mtoto wake amenuna ikabidi ashuke chini aanze kukabembeleza bwana. Basi pole Nicole, sio vizuri kuongea na mfanyakazi, yule ni mtu kama sisi. Ah mama, mimi nimechoka bwana, niache. Mama kukauliza madaftari yako wapi? Mwalimu amesema kesho ndo atatupa. Mamake Nicole kabidi aondoke, huyo kaingia zake ndani. Kumbe madaftari kanayo mule. Umeona? Kufungua begi kutoa kamebukua 0 0, yani 0 over 10. Noma sana mwanangu. Dada Horo akafika chumbani kwa Nicole, kakuta daftari lake pale. Kufungua kuangalia, du, roho ya uzazi kamshika. Akaanza kusikitika kinoma baada ya kuona marks za Nicole zilivyo, yani 0 over 10 au 0 over 20. Anasikitika kinoma, yani watoto wa matajiri ni majinga kabisa, yani muona. Ukisema ukasaidie kanaanza kukutukana. Kumbe Nicole alikuwa bafuni anaoga bwana, kakatoka. Wewe unafanya Nini? Kakamnyang'anya pale. Kakamtukana kinoma, baadaye kakamfukuza. Toka humu ndani, toka. Mama Chidema na mtoto wake walienda kulala sehemu fulani hivi. Kila wiki wanalipa shilingi 2000. Mchizo anayemlipa anaitwa Cosmas. Kumbe Cosmas sio eneo lake. Mwenye eneo kafika pale, si ndo kawakuta. Nyie mnafanya nini hapa? Bwana Cosmas amesema hapa ni eneo lake na kila wiki tunamlipa 2000. We, mzee akaanza kumind pale, tokeni. Varangati likaanza kutokea pale. Tokeni, tokeni, anawafukuza maskini. Du, Mama Chidema ikabidi aliye na mzee Cosmas. Yaani ni kumshika tu. Kwani nini? Nipe 2000 yangu, nipe 2000 yangu. Bwana mwenye eneo akawafukuza pale, ikabidi waondoke. Cosmas kayatimba. Aya, jioni usiku akiwa anakula, Nicole yuko na familia yake, baba yake, mama yake na mdogo wake anaitwa Travis. Mama Nicole akamwambia Nicole, wewe, nimepigiwa simu na mwalimu wako ameniambia unafeli sana siku hizi. Kwa nini? Mama, mimi nakwambia yule mwalimu ananichukia ndio maana huwa hataki kabisa kunisahisha madaftari yangu. Kweli haki ya nani, lakini mimi najitahidi. Haya, umepata ngapi? Nimepata 10 chini ya 10. Hem, nenda kafuate madaftari yako. Lakini mama, si uliniambia kwamba tukikaa mezani sitaki kuamka? Ah, haya, ngoja nimwambie dada Horo akayafate. Ehe, noma linakuja sasa. Kweli dada Horo kafika chumbani pale, kaangalia kwanza, kamevurugua kinoma mule ndani, kila kitu kametupatupa. Kuangalia daftari kachukua kapeleka pale. Mama Nicole kafungua daftari kuangalia ndani, kweli Nicole kapata 10 chini ya 10. Baba yake anakaaminiaga kinoma. Ah, safi sana my princess. Wakagonga pale, nitakuletea zawadi. Dada Horo kabieda. Muongo huyu. Mama anasema hii ni mara ya kwanza naona Nicole amepata 10 chini ya 10. Kanifuatie maji. Dada Nicole ni noma. Kumbe dogo kachukua daftari jipya afu kakaanza kujisaisha kenyewe, kako chumbani, kako bize kinoma. Saisha weka tiki kila sehemu afu kakajiwekea 10 chini ya 10. Kakatulia. Umeona bwana? Kesho yake Nicole alikuwa anataka kwenda shuleni, yuko pale anasubiria chai. Dada Horo kaleta pale breakfast, chai pamoja na mikate. Dogo kuona hivyo kamaindi. Mimi sitaki. Kakachukua chai kakamwaga kwenye mikate. Du, eti kanasema kataki, kanataka kawe kanaulizwa kwanza kabla kuletewa chai. Kumbe sasa ndo mambo gani haya? Kakapiga kelele. Hivyo una akili gani wewe? Kanamfokea kinoma. Babake kafika pale. Kuna shida gani? Huyu dada mimi hajanipa chai. Nimemwekea jamani, hii hapa, afu amechukua chai ameweka kwenye mikate. Ndiyo nimeweka kwenye mikate kwa sababu hajaniwekea mayai. Wewe usema mayai upendi. Uongo, uongo. Mimi nataka mayai. Mule ndani noma. Baba mwenye nyumba akamind mfanyakazi. Sikiliza, uwe unahudumia watoto wangu vile wanavyotaka, sawa? Haya, twende shuleni mama. Kamchukua dada Nicole hao shuleni. Haya, baada mama Chidema na mtoto wake kufukuzwa kutoka kwenye ile eneo, wakajikongoja wakaja kajipaki hapa. Wamelala, asubuhi wameamka. Chidema ndo ameamka, ana wenge la usingizi, kuamka mazingira mageni. Kumuuliza mama yake, mama yake akasema sasa tungeenda wapi? Hapa ndo penyewe, inabidi tutulie hapa tuone tunaanzaje tena. Sema Chidema leo ameamka hajisikii vizuri. Anamwambia mama yake kichwa mimi kinaniuma, maana nahisi mwili ni wa moto sana. Inawezekana nikawa na malaria. Mama yake anamwambia hapana, Mungu hawezi kuruhusu wewe kuwa na malaria, sawa? Utakaa vizuri tu. Haya, chukua maji ukaoshe uso, uje ule mikate na maji hapa. Oshe hapo, oshe hapo. Sukutua kabisa. Gugugugu anatema. Chidema akarudi akaanza kuchapa mikate na maji pale. Haya, wakati huo mama Nicole karudi pale nyumbani akiwa amechoka kinoma. Kufika pale dada wa kazi kabidi aingie chumbani, kaleta begi la Nicole na madaftari yake. Mama Nicole kuangalia hivi akakuta sifuri zimejaa kwenye daftari. Akaanza kuambiwa, dada Holo akamwambia mama Nicole, mtoto wako huwa anajisaisha mwenyewe afu anasema amefanya vizuri darasani. Mama Nicole ndo anagundua kwamba mtoto wake waga ni noma kwenye hayo maswala. Wakati huo Nicole, mdogo wake Travis pamoja na baba yake walikuwa wametoka, walikuwa wameenda shopping, ndo wanarudi hapa. Ile kufika ndani tukakutana na moto. Nicole njoo hapa. Mama yake akaanza kumfokea sasa. Hivi mambo gani unafanya? Si tunalipa ada, tunajua unaenda kufanya vizuri, kumbe ndo unapata sifuri. Afu unajisaisha mwenyewe. Hivi dada Holo asingekuwepo tungewezaje? Nicole baada ya kujua dada Holo akamkata jicho noma sana. Dada Holo leo shughuli anayo, akafokewa kinoma Nicole. Mama Nicole akamwambia lete zawadi hapa, lete hizo zote zawadi, lete. Akachukua afu akaingia zake ndani. Nicole kamwangalia dada Holo. Kwa hiyo ndio umekuja kumwambia mama, si ndio? Kwa unajifanya una mdomo sana, si ndio? Hebu acha kuniongea na mimi mkubwa wako. Ah, sasa nitakuonyesha. Humu ndani utatoka. Utatoka. We ngoja, lete begi langu. Kakamnyang'anya begi mwanangu. Haku kakaingia zake ndani. Unaacha ujinga na wewe, mtoto mdogo lo mbaya. Nicole kaingia zake ndani. Sasa moto unafata. Haya, wakati huo hali ya Chidema sio nzuri. Dogo katapika kinoma, yani tumbo, kichwa na homa vinamsumbua. Mama Chidema kuona hivyo ikabidi amchukue mtoto wake amlaze, kamfunika, afu kakimbia kwenda kutafuta dawa. Akaleta hapa, akampatia mtoto wake kuweza kunywa. Chidema anaumwa. Baadaye Chidema akiwa amelala zake pale, anakuja kaka Kumbe Chidema na mama yake walivyotoka kule wakaja kujihifadhi hapa. Hawakujua wamejihifadhi mbele ya duka la mtu. Kaka Daudi akaanza kumaindi, nyewe akina nani? Mnatafuta nini hapa? Hem, tokeni. Akawafukuza mwanangu, kawafokea kinoma. Jamani, sisi tulikuwa tujui, tokeni hapa nyewe wachawi tu kabisa. Hataki hata maboksi yachukuliwe pale. Kaka Daudi noma, ikabidi Chidema na mama yake waondoke pale. Wamefukuzwa tena maskini. Haya, dada Holo yuko jikoni pale, kamaliza kupika wali kaufunikia vizuri, umeshaiva kabisa. Huyo akatoka zake. Huku baba Nicole na watoto wake wanasubiria msosi. Dada Holo kurudi kuja kupakua, akakuta chakula chote kina maji. Kapiga makelele kinoma. Wakati huo mezani familia inasubiria msosi. Noma sana. Akaja pale kuambia nini kimetokea. Bosi, nimekuta chakula kimewekewa maji. Unasemaje? Wewe si ndo mwenyewe uko jikoni? Lakini sijui nani ameweka maji. Nicole akamwambia baba usimsikilize huyo, kawaida yake. Nilimsikia jana kwenye simu anaongea kwamba amechoka kufanya kazi humu ndani na anataka aondoke, kwa hiyo atatuonyesha. Baba Nicole kusikia vile kasema unasema? We, baba Nicole kamind kinoma. Hivi una akili gani? Hamna bosi, sio kweli. Kamfokea kinoma pale mfanyakazi. Mwisho wa siku kawaambia tu watoto wake, basi ngoja nikachukue funguo twende kwenye gari twende tukale nje, sawa? Asante baba. Jamaa kanyanyuka kaingia zake ndani. Si nilikwambia wewe nitakunyoosha, na hapa ni mwanzo tu mpaka utoke ndani kwetu. Dada Holo kabidi tu aingie ndani. Hiyo sio vizuri, niache na wewe. Haya, dada Holo kafika chumbani kwa Nicole, kakuta Nicole anacheza na mdoli pale. Dada Holo anataka akafue, anamwambia Nicole, vua hizo nguo mimi nikafue. Mimi sikupi sasa hivi, siko tayari kuvua nguo. Kwa kama una haraka sana nenda utarudi. Dada Holo akamwambia, hivi una akili kweli wewe? Anakavulisha kwa lazima, kakapiga makelele. Baba yake kuja kakasema, baba, dada amenipiga vibao. Baba Nicole kamaindi dada Holo kinoma. Haya haya, unampigaje mwanangu ndani humu? Toka. Kamfukuza dada wa kazi. Chukua begi rusha kule nje. Kwani nini? Ili wanabishana, mama Nicole naye ndo katoka safari, kafika pale kakuta varangati. Kuuliza shida ni nini, akaambiwa, Johnny njoo, njoo. Haya, mtoe huyu mtu ndani hapa, nimemfukuza kazi. Johnny kamshika dada wa kazi hivyo. Johnny mzinguaji kinoma. Akamburuta, kaona dada anagoma, kambeba kabisa, twende. Noma sana. Haya, siku hii hapa mama Chidema amerudi pale, kamkuta mtoto wake ametulia. Nimetoka kule kwa mwenyekiti kuongea naye kuhusu ile swala na Cosmas. Sema mwenyekiti naye anataka hela. Nimempa 5,000 lakini amekataa. Hivyo umekula kitu chochote? Hamna. Ikabidi wanyanyuke waende kutafuta chakula majalalani. Wakapiga kona ya kwanza, kona ya pili, wakatokea kwenye nyumba ya kina Nicole. Kamkuta Uncle John yuko pale nje. Kulisogelea Uncle John hataki wasogea pale. Simameni, simameni huko nje. Simameni hapo hapo. Mnataka kwenda wapi eh? Uncle John akaanza kuwafokea pale. Nyie ndio wezi nyie. Tokeni hapa. Mnaenda kuokota nini? Nyie ndio wezi. Wakaanza kujitetea, pana, sisi sio wezi. Mama Nicole akafika pale akakuta watu wanagombezana. Shida ni nini? Wakamsalimia vizuri. Mama Nicole kabidi awaulize, nyie mnafanya kazi gani? Sisi tunaokota tu makopo, lakini huyu kaka ametukataza. Mbona huyu mtoto yuko hapa? Kwa nini asome? Alikuwa anataka kusoma, sema ndio hivyo, maisha yamekuwa magumu, tumeshindwa. Mama Nicole anawaonea huruma na anawakaribisha ndani. Mama Nicole anawaonea huruma afu anamwambia, sikiliza, nitawapa kazi kidogo. Baba Nicole na Nicole ndo amefika mule ndani. Mama Nicole kabidi amwambie mme wake, mme wangu tumepata wageni, nimeonea huruma kwa sababu hawana sehemu ya kukaa, lakini pia ana mtoto mdogo ambaye hajaenda hata shule. Nimeona sio vizuri kuzunguka huko mtaani, naomba tu tuwasaidie, nimewapa nafasi ya kazi, watakuwa wanatusaidia humu ndani. Hey, Nicole kusikia hivyo akasema, unasemaje hivi mama kweli? Mbona watu kwani mnawajua? Afu hamuoni kama ni wachafu? Nyie mnawaleta tu humu ndani. Baba Nicole kuona vile kabidi aingilie kati. Emfanye hivi mama Nicole, njoo tuongee humu ndani kwanza. Wakaingia kule ndani wakawaacha pale. Habari, mimi naitwa Chidema, wewe unaitwa nani? We. Nicole alivyoamka, yani kamemsema kinoma, siwezi kuruhusu nyie kubakia humu ndani na mtatoka. Ah, mwanangu sio vizuri, mimi sio mtoto wako, niache. Kakachukua mabegi ndani. Dada Nicole huyo noma sana. Mama Nicole kundani akamsisa na mume wake awaruhusu mama Chidema na mtoto wake wabakie tu mule ndani, wawasaidie kazi tofauti tofauti mule ndani. Baba Nicole akasema hamna tatizo, mimi nimeruhusu wakae humu ndani, lakini tu watulie wafanye kazi zao vizuri. Ni kweli nauma huko ndani wanapozana. Sikiliza Chidema, yani mtu yoyote asije akakwambia kwamba eti wewe hufai humo duniani, sawa? Tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Chidema alikuwa ameanza kujisikia vibaya. Si unajua Nicole na maneno yake noma sana. Mama Nicole baada ya kurudi pale akamwambia, jamani, mume wangu na mimi tumekubali kabisa nyie mkae hapa mtusaidie kazi. Shukrani kama zote na kupiga magoti chini pale. Jamani amkeni, ni kawaida tu. Sasa akili zikawaruka pale walivyoambiwa mtakaa hapa hapa. We, na hivyo walikuwa wana sehemu ya kukaa, walishukuru mpaka tena. Hao wakaingia zao ndani. Baadaye baada ya kuingia ndani wameoga vizuri, wakaingia kazini siku hiyo hiyo. Baba Nicole na mama Nicole wanashuka pale wanakuta Watu wako kazini wanawashangaa wamevaa vizuri. Nyie vipi, mnaenda kanisani? Mbona mko hivyo? Amna mama, si tumevaa hivi tuwe wasafi, tuliona ni vibaya kuvaa zile nguo ambazo tumezoea. Aha, mbona mnafanya kazi sasa hivi? Mama, sina ni siku ya kwanza. Hapana, mkatulie, kesho ndo mtaanza kazi, sawa? Baba Nicole akamwambia sasa sikilizeni, ujumbe mzuri ni kwamba Chidema naye ataanza shule hivi karibuni. Wakashangilia kinoma, wakaingia ndani. Nicole alikuwa anawasikiliza tu. Baada ya kuondoka zake, baba yake akamuita pale. Sasa Nicole, sikuwa unalalamika kwamba kila siku naenda shule mwenyewe. Sasa hivi umepata dada, sawa eh? Mtakuwa mnaenda shule yote. Nicole hajajibu, huyo kaingia zake ndani, kamaindi kinoma yani. Waliambiwa wasifanye kazi lakini wanaona sio poa. Wao wanafagia pale nje. Nicole katoka ndani na nguo mwanangu. Kaja pale kawatupia na uzifue hizi nguo ziishe zote. Chidema anafurahi kupewa kazi ya kufua.
Ah, afadhali mimi napenda kufua, nitakufulia na zitatakata. Si ndio mama?
Najua mwanangu napenda kufua. Usijali Nicole, tutakufulia tu nguo zitatakata.
Sikilizeni na ufue vizuri, baada ya hapo uzinyoshe, sawa? Haina shida. Lakini mimi jina langu naitwa Chidema, mtajua wenyewe.
Nicole alivyoondoka, Chidema akaanza kusikitika. Kwa nini Nicole anakuwa mkali vile? Halafu anawafokea tu vibaya. Kwani wao sio watu? Mamake anamwambia hapana, wewe yule ni mtoto tu, hajui mambo mengine, sawa? Tulia tu, kila kitu kitakuwa sawa. Mama Nicole naye ndo anafika pale, anakuta nguo za mtoto wake ziko chini. Anauliza nini shida? Mbona ziko hapa chini? Kwamba ni nguo ambazo Nicole ameleta tumfulie, haina shida tumfulia, hata kama mtazifua, lakini nyuma kule kuna mashine ya kufulia, nitawaelekeza namna gani ya kufua. Haya, haina shida. Mdogo wake Nicole ambaye ni Travis ametoka mjini kamletea zawadi Chidema. Chidema kupewa pale kafurahi kweli.
Asante mdogo wangu.
Nicole alienda moja kwa moja chumbani kwake kajifungia, kafunga na mlango. Mamake kuja kugonga hodi, dogo hataki hata kufungua.
Tokeni, mimi sitaki hata kuwafungulia. Wewe unampenda yule mtoto, nenda sasa kamkumbatie. Niliona unamkumbatia, mimi niache.
Nicole fungua.
Sifungui.
Babake kufika pale hali ile ile. Mama akaondoka, baba kugonga hodi na kugonga wapi, dogo kafunga kakaza kabisa. Noma sana. Asubuhi imefika, Nicole anatoka zake ndani anasalimiwa na mama Chidema, kakampiga bonge la mfyonzo yani. Afu hako kakasepa zake. Mama Chidema anakashangaa tu, haka vipi haka? Nicole kashuka moja kwa moja mpaka sebleni, kakuta Chidema anachezea midoli yake. We, Nicole akaanza kumsema Chidema. Nani kakwambia ushike midoli yangu? Lete hapa. Kaichukua afu kaanza kumsema Chidema. Mtoke hapa, mrudi kwenu huko kwa mashambani kwenu, wachafu nyie, nyie ni wazi kabisa, toke kabisa. Akakafokea kinoma yani. Umeona Chidema roho ikamuuma, akaanza kukimbia mwanangu kwa hasira, katoka mule sebleni. Mamake huyo hapa, Nicole umefanyaje mwenzako? Wakaanza kumfuatilia Chidema. Anko John naye alivyoboya, baada ya kumzuia mtoto ndo kamfungulia geti kwamba mtoto atoke, kakimbia kinoma, wanamfuata hapa. Huyo Anko John ni wa kumpiga kwanza, afu mamake Chidema moto, wakakakimbiza kinoma. Baba Nicole naye ndo anatoka kazini, kufika kule dogo huyo kabidi ashuke kwenye gari naye aanze kukimbiza kinoma, wakampata, wakamrudisha kwenye gari moja kwa moja mpaka nyumbani. Walivyorudi nyumbani, mama Nicole kakaita ka Nicole, alikafokea kinoma yani. Nicole anamwambia mamake, Unanijibu mimi hivyo?
kwa hiyo mama unamtetea si ndio?
Yani mule ndani paliwaka moto. Mama Nicole moto umewaka, alimfokea mtoto kinoma. Mume wake anamtuliza, mama sikiliza, usifokee hivyo mtoto. Ka Nicole hako kakaondokea wazazi wake. Mama Nicole akachukua kiatu, leo ndo akakumbuka kumnyoosha mtoto. Siku nyingine sijui alikuwa wapi. Haya, baba Nicole baada ya kuona ile hali kabidi amfuate binti yake aongee naye kwa utaratibu. Sikiliza Nicole, wale watu ni kama sisi, watakuwepo hapo, watatusaidia vitu fulani hivi. Nicole hataki kuelewa. Yaani yeye anataka watu wafukuzwe watoke mule ndani, anasema ni wachafu, ya akinywa maji akitupa wao wanaokota makopo. Wana akili gani wale? Watoke, mimi siwataki. Baba Nicole anazidi kumsihi binti yake atulie pale, maana leo unaweza kuwa maskini kesho ukawa tajiri, alafu kamsaidia tajiri wa leo. Umeona? Ila dogo hataki kuelewa, yani anataka watu wafukuzwe mule ndani. Kesho yake kutaka kwenda shule, Nicole akaja akakasirika sana na kushtuka baada ya kumwona Chidema pia amevaa nguo za shule yao, yani kamaindi kenyewe akataki kabisa kasome shule moja pamoja na Chidema. Babake anakwambia Nicole, kuwa mstaarabu, wewe mtulia, mimi nimefanya hivyo ili niwe na wachukua wote kwa pamoja. Nicole hataki kuelewa, yani wewe huwezi ukasoma shule moja na mimi, mimi naondoka. Kakaondoka pale. Du, mama Chidema kabidi amtulize mtoto wake, akamwambia sikiliza, wewe nenda kasome, fuatilia masomo yako, sawa? Kila kitu kitakaa sawa. Mimi nisikia mwanangu, usigombane na mtu, usichukuzane na mtu, soma, tulia, haya nenda. Baada ya kutoka shuleni, Chidema kaja anafurahi kinoma, kapiga masomo yani kapata 10 chini ya 10, noma sana. Mama yake kafurahi. Shida Uncle John anawachukia kinoma mama Chidema na mtoto wake, yani hataki kuona furaha yao. Akipita anaangusha mabegi tu, una roho mbaya, muone mchizi.
Huyo anaondoka zake. Basi wamefurahi pale, wakaingia zao ndani. Jioni ilipofika wakati wa msosi, baba Nicole anasema jamani, mmesikia Chidema kapata 10 chini ya 10. Wakafurahi pale. Mama Nicole kafurahi pia, akamuuliza ehe, Nicole vipi wewe madaftari yako yako wapi?
Mwalimu amesema kesho ndo atatupa madaftari yetu.
Weekend moja mama Nicole katoka nje kamkuta Chidema anajisomea. Noma sana. Yaani mama Nicole akapotea kabisa kimawazo mpaka akakumbuka ndoto yake moja ile ambayo ilikuwa inamtokea kule mwanzoni kabisa. Mama Chidema kaja akamshtua, madam, madam, madam wapi? Akamuuliza shida nini? Machozi yanamtoka mama wa watu. Tatizo nini madam, mbona unalia?
Hamna shida.
Madam hamna.
Kuna kitu mimi nimekiona. Yaani kila ukimwangalia Chidema huwa unalia. Kuna shida gani? Kama kuna kosa amekufanyia niambie, maana kila ukimwangalia unalia. Kuna tatizo gani?
Ah, kwa kweli mama Chidema, kiukweli huyu mtoto ananikumbusha kabisa mtoto wangu niliyempoteza, binti wangu wa kwanza. Mama Chidema akaanza kumpa pole pale. Pole madam, nilikuwa sijui kama ulipitia shida hiyo. Wakapeana pale pole, basi mzigo kazidi kuendelea. Nicole naye alikuwepo ndani anafanya homework. Kidogo Chidema akaja pale, anataka amsaidie kufanya homework. We, acha kaanze kumsema, wewe nani anakuambia mimi nafanya homework, nataka msaada wako? Toka hapa kwanza, sio dadangu, toka hapa. Kakaongea kinoma. Chidema kusikia hivyo kabidi aondoke zake asije kasababisha makubwa. Sasa Nicole kabakia pale, hasira zimeshamshika, hajui hata anafanya nini, ikabidi tu afunike daftari atulie pale. Noma sana. Haya, siku hii hapa wametoka shuleni, dogo kapasua kwenye mitihani yake. Chidema noma sana, katoboa kinoma. Nicole 00 kafika pale kamwambia mamake, mama mimi nimepasua mtihani. Mamake kafurahi kinoma. Nicole alikuwa anawasikiliza, akawafuata pale, umepika nini? Nimepika wali, kuna maharage, kuna samaki.
Mimi sitaki, mimi nataka tambi na noodles.
Ah, kwa kweli hizo hatuna, tafuta. Kawatupia na mabegi pale, afu wako kakaingia zake ndani. Du, haya jioni imefika, mama Nicole kapokea simu kutoka kwa mwalimu wake Nicole. Kaambia bwana, mtoto wako anafeli sana, tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Ikabidi wamuite Nicole pale, wakaanza kumfokea mule ndani, wakakafokea kinoma, unafeli mtihani, yani bora mimi nisingekulipia tu. Umeona tumekupeleka shule nzuri, lakini bado tunafeli mtihani. Ukifeli tena na kupeleka shule ya vidumu na ufagio, acha ujinga kabisa. Nicole kuona mama yake amekasirika, akaona hapa nimeyatimba. Baba yake akampoza, sikiliza mke wangu, usifokee hivyo mtoto. Hamna, wewe ndio unasababisha mtoto awe hivi, nimeshajua. Ikabidi aondoke pale. Nicole leo kayatimba. Baba yake akamwambia sasa, sikiliza Nicole, kama unataka mimi naitwe marafiki, hakikisha mtihani ujao unafaulu, sawa? Baba nitajitahidi. Leo kayatimba Nicole. Ah, kweli bwana, kumbe kusema kunasaidia. Nicole leo katambua kosa lake, ikabidi amfuate pale Chidema akiwa anafanya homework. Akamfuata pale akamwambia Chidema, naomba nisamee kwa kila kitu ambacho nimekuwa nakifanyia, nimekuwa mkali na kufukuza, naomba nisamee, mimi nataka tu uwe dada yangu, unifundishe na kunifundisha. Chidema hana roho mbaya, akamwambia usijali, mimi nishakusamee tangia zamani sana, sawa? Haya, kaa hapo nikufundishe. Nicole akafurahi kinoma, akakaa pale akaanza kula msuli.
Hamna, hapa andika 2, sawa?
Haya, mamake Nicole kutoka ndani anakuja kushangaa kinoma, ni kama ile meme inayosema
Hii ni maajabu.
kweli hii ni ajabu sana. Anawashangaa, imekuwaje?
Mama tunasoma.
Akashangaa kinoma. Haya, kweli bana, baada ya kufundishana nini wakawa karibu, mtu na dadake wanaishi nyumba moja. Nicole akaanza kupasua masomo. Umeona, karudi hapa akamwambia mama yake nimepata 10 chini ya 10, wakafurahi kinoma, wote wamepasua. Basi kuanzia hapo wakawa wanakaa chini wanasoma pamoja, wanaenjoy kinoma. Ebana, huu mzigo tayari uko mwisho kabisa. Mzigo unaitwa Rich Mom Poor Mom. Namna gani jinsi malezi yanaweza kufanya mtoto akawa na mitazamo tofauti ya kimaisha na kuwachukulia wengine tofauti kabisa vile wanavyochukulia. Tuandikie hapo chini kwenye comment ni umejifunza mwanangu. Na wanasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha mpaka atakapokuwa mzee kabisa. Au sio bana? Mimi sina kingine mpaka wakati mwingine. Chao chao.